Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na Lukamba. Maoni ya watu kwa Lukamba amekuwa ni mengi sana baada ya Lukamba bwana kuonekana pia akafurahia sana kitendo cha Mange Kimambi kuwa akaunti yake imefungiwa ya Instagram. Lukamba anaonekana kufurahishwa sana na hicho kitu bwana Insta kufungia akaunti ya Mange Kimambi. Unaona bwana, so Lukamba amekuja na kuposti huu wimbo wa zamani kidogo ambapo amemposti hapa Mange Kimambi alafu na kusikika huu wimbo nakisema wimbo wa zamani sana huu jamani, zamani sana hilo. Ulijidai wewe ni mbabe sana, lakini leo umepigwa na kijana mdogo, aibu yako imekupata. Kiko wapi sasa ulichokuwa ukijidai nacho? Lakini leo umepambana na mimi, nimekutoa knockout. Unaona bwana, hilo ulijidai wewe ni mbabe sana, lakini leo umepigwa na kijana mdogo. Lukamba akaja akasema msiba utakuwa Marekani jamani, napokea rambirambi. Akaweka emoji za kucheka, anasema yani huyo ni muongo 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 tena. Miaka 5 akaunti haiwezi kurudi, na ikirudi mniite mbwa na kojoa, kwa sababu Mange Kimambi amesema yupo katika mazungumzo na bwana Insta, so akaunti yake inaweza ikarudishwa, na akasema kama mazungumzo ya kuchati hayataenda sawa, basi inabidi atoke hapo aende zake makao makuu ya Instagram kwenye ofisi zao akalia Kiafrika, akawa akalilia akajitupe chini aliye. Huyu akaja akasema kwamba fungue nyingine tutamfata kama kawaida. Huyu akaja akasema bora huyu mbwa afe kabisa, kwa sababu kwamba sijaelewa hapo, kwa sababu kwamba nimefurahi, kwa sababu kwamba ujue wewe ni fara sana Lukamba, kwa sababu kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Mwingine akaja akasema ndo umwekeo wa wimbo jamani, pumbavu kabisa, kwa sababu kwamba sema umemweza, kwa sababu kwamba una chembe chembe za upumbavu. Mwingine akaja sasa kwamba namalizia nimekaa pale, kwamba namalizia nimekaa pale. Mwingine akaja akasema kwamba kuanza upya sio ujinga. Anasema kwamba mnifollow jamani. Huyu ni ame, ame, ni, ni, huyu ni mtu ameanzisha account fake ya Mange Kimambi, so anasema kuanza upya sio ujinga, mnifollow jamani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hata serikali iingilie kati jamani, watu wanadhalilishwa mno. Watu wanadhalilishwa mno. Huyu sasa kwamba tatizo jamani, wanajidhalilisha wenyewe. Kwa sasa kwamba kadandia mtumbwi wa Kibwengo na Mange Kimambi. Anasema kwamba kadandia mtumbwi wa Kibwengo na Mange, Tanzania haina usalama na wewe ukija uje na jeneza kabisa, sio stretcher mdogo wangu. Anasema kwamba hawanaga upole, Watanzania hawanaga upole. Watanzania wanasema hivi, umedandia mtumbwi wa Kibwengo. Anasema bado kufungwa wewe, natafuta mganga kiboko wa kukuloga Mange Kimambi. Anayeweza jamani, mganga kama anaweza aje inbox the faster. Anasema kwamba maana tumesha kuchoka. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasema mizinguo tu huyo yuko hata account haijafutwa. Kwa sababu kwamba kaka wa taifa kasema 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 tena. Sasa kwamba samahani, mimi ni msanii chipukizi, naomba support yenu yake. Kwa sababu kwamba raha za kuzaliwa Tanzania ndo hizi sasa, na raha za kuzaliwa pwani ndo kama hivyo. Vijembe mtoto wa kiume na wa kike, aibu tupu. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba wameanza tena na walifanya akani block. Anasema kwamba nikafungua backup account kwa sababu kwamba kama upo Tanzania na unataka kusuka okay. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba tutakuja kumwambia subiri tu kwamba akirudi taarifa za Lukamba Mange Kimambi atafikishiwa. Mwingine akaja akasema kuna nini Lukamba, hebu tujuzane bwana, kwa sababu kwamba kwani kafanyaje jamani? Mwingine akaja akasema kwamba Lukawize akirudi before tukuite mbwa, kwamba ikirudi before tukuite mbwa Umekaa pale. Mwingine akaja akasema wanaume hebu acheni punyeto. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba huyu kenge kaaibika pumbavu zake, kwa sababu kwamba ila Lukamba sasa hivi huyu anatumia ile nyingine, wajinga wake bado wako nyuma yake. Nendeni Twitter pia kumenoga kuhusu huyo kiumbe. Naona bwana kwamba kule Twitter pia wanamshambulia kweli kweli. Wanamshambulia kweli kweli. Sasa kwamba kabla ya kuja kwenye akaunti yangu hakikisha mbavu zako ziko sawa, sitaki kesi please. Mwingine akaja akasema kwamba bakisha maneno hii kufungiwa wanafungiaga au kwamba hii kufungiwa wanafunguaga pia. Unaona bwana kwamba Lukamba bakisha maneno kwa sababu unapofungiwa basi kuna kufunguliwa pia. Hasa kwamba hivi si kuna wafanyakazi wake hapa Tanzania, kwa nini tusiwafuatilie jamani? Anasema kamata kabisa hao, washika dabu zao. Mwingine akaja akasema kwamba atarudi vizuri sana, nakupa muda mfupi tu. Anasema kwamba na akirudi namtumia connection yako dadeki. Mwingine akaja akasemaje sasa kwamba Mange achafua hali ya hewa. Akaunti yake imesepa. Sasa kwamba kablokiwa ndo anachomoza kamdomo wakati alikuwa kinya. Kwa kwamba kablokiwa ndo unachomoza kamdomo wakati ulikuwa kimya. Sasa kwamba mimi nimefurahi kweli yani, akifa huyu Mange Kimambi nitapika pilau nzuri. Sasa kwamba ni shushie na mvinyo. Mwingine akaja akasema kwamba dada unamsikia lakini unamsikia kwamba dada Mange Kimambi unamsikia lakini Rukawize. Akaja akasema kwamba na ukirudi una shida ndugu yangu. Kwamba na akirudi Lukamba shida nayo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.